Hakuna chombo cha habari chochote barani Afrika ambacho kinasimamisha nyimbo ya Diamond sasa hivi top 20, top 5, top 1, Billboard yoyote hakuna zaidi ya Harmonize.
Oh, huyu ni muongo, tatizo uongo mwingi, hasemi ukweli.
Hakuna. Hakuna.
Tuzungumze ule ukweli brother.
Alafu kuniambia habari za uongo ni kwa sababu mpaka sasa hivi Burna Boy na Mr. Kitolondo hawana story azi hivi. Unajua kwa nini hawana story?
Diamond kafanya kazi kubwa sana kumtengeneza Harmonize miaka zaidi ya 5.
Burna Boy Mnyamwezi, anaimba mziki wa Kinyamwezi, ndo maana anaendana na Makonde, anaimba mziki wa Kinyamwezi.
Kuna nyimbo gani?
Wewe Burna Boy utamweka na Mr. Kitolondo alafu afanye collab ya Kitolondo, wewe vipi? Wasanii kibao wa Nigeria, Mr. Kitolondo haelewani nao. Unajua kwa nini wewe? Usilete pigo hizo unajua.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alimfahamu Burna Boy kupitia mwanamuziki Harmonize. Nikasema nimtafute hapa Bakari, shabiki wa Diamond Platnumz, lakini nikaona nimweke hapa RAHEEM KIBEGA, shabiki wa Harmonize. Nimewakutanisha hapa.
Burna Boy kamuelewa Harmonize, anafanya naye collab iwe bure, iwe chochote.
Wewe, connection ilitoka wapi?
Tuzungumzia wasanii wengine. Mr.
Connection ilitoka kwa Diamond.
Kitolondo anatumia gharama kubwa, ametumia gharama kina Rick Ross, akina P Square.
Burna Boy asingekuja.
Hizo ngoma zote alizozifanya P Square, amefanya ngoma P Square, amefanya ngoma na Rick Ross, wewe umeziona kwenye chart ya Billboard, wametia kapuni huko. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Watu wanafanya mnyamwezi.
Sasa sawa, yeye anavyodai kwamba anadai ni hivyo.
Achana naye huyu analeta ugafu. Yaani mimi uniambii chochote juu ya hili jambo.
Ngoja anadai hivyo. Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Huyu mimi aniambii chochote nakwambia kwenye hili jambo. Huyu hapa niambii chochote.
Yaani
Huyu si ndo alokaongea akifa Diamond Bongo Flava imekufa.
imekwisha.
Sasa leo hii Diamond chali.
Achari.
Kazi maneno tu. Naacha ngoma miaka 7 mimi nita trendi. Haya mwambie Bongo Flava ife. Si aliongea huyu?
Nisikilize sasa.
Huyu si ndo aliongea?
Afrika kwa ujumla.
Diamond si ameongea juzi akasema na staff muziki na achana nao. Siku ya pili amerudi anasema naachia nyimbo. We vipi, mbona tukuelewi?
Toke ngoja sitoke.
Umevurugwa na nini? Demu unamtaka alafu unasema umtaki.
Tano ghafla.
We vipi? Anamwogopa Makonde. Makonde sio mtu, nimekwambia. Makonde sio mtu. Yaani hilo neno Makonde lenyewe sio neno la Kiswahili.
Wewe education, nisikilize basi. Education imetoka kwa yule Mmanyema Kigoma moja.
Nani?
Hatuna pale huko anakotoka Harmonize kuna wasanii wangapi?
Nani? Nani? Nani?
Huko anakotoka Harmonize kuna wasanii wangapi?
Nani?
Tuna wasanii kama kijiji.
Nani?
Kigoma kuna wasanii kama kijiji. Sasa utazungumza eti kuna msanii pale baadhi ya huyo
Wapi? Wapi? Msanii Kigoma, msanii nani? Baba Levo. Baba Levo. Kwa hiyo msanii Baba Levo. Msanii Baba Levo amekwama huyu.
Kigoma tuna kijiji. Kigoma kuna kijiji cha wasanii.
Huyu amekwama huyu.
Sisi tunafundisha mpaka watu wengine tunawafundisha bure.
Kigoma.
Sasa pale Harmonize kaingia pale Wasafi, kachukua education ya kujifundisha mziki.
Amekwama huyu. Kuniambia ana. Mwache mtoto anapiga show za hela huko.
Sawa. Na halafu ni wa kawaida sana.
Hata kumchulia mchulia mtoto wa Kimakonde dume lina everything is alright.
Anasumbuliwa na Rayvanny, anasumbuliwa na Zuchu, anasumbuliwa na Mbosso, bado wanafanya vizuri.
Konde Asla Nyamwezi lina posti huko. Unakupiga piga kelele.
Bado wanafanya vizuri.
Mr. Kitolondo, Mr.
Sasa swala la kufanya collab na Burna Boy, hilo zali lilitokana na Diamond.
Kitolondo. We vipi? Huu vipi? Alifanya nini?
Yeye ndo alimvuta Diamond, yeye ndo alimvuta Burna Boy kuja Tanzania.
Alifanya nini? Alimvutia wapi? Alimvutia wapi? Aje kufanya nini?
Asingekuwepo Diamond, Burna Boy asingekanyaga Tanzania.
Alimvuta aje Tanzania aje kufanya nini?
Sasa kama ni hivyo kwamba connection ilitokana na Harmonize to Burna Boy, basi amvute leo afanye naye collab nyimbo yoyote tu. Amuite leo, amlipe.
Yeye huyo Mr. Kitolondo, huyo Mr. Kitolondo alimvuta Burna Boy kutoka huko alimleta hapa aje kufanya nini? Ndo swali langu.
Sasa kwani leo mvuta nani? Burna Boy alikuja kwa sababu ya Diamond. Njoo tufanye kazi, ina cost yako, cost yako, gharama zako zikoje?
Na nani? Na nani? Na nani?
Diamond.
Hivyo unajua mpaka sasa hivi kama Burna Boy na Diamond hawana story. Unajua kisa we?
Kwani walikuwa hawana story?
Unajua kisa we?
Story, wanazo story, hawana story.
Unajua kisa? Mr. Kitolondo katembelea limu ile ngoma. Ngoma ya Dogo Janja. Harmonize kaelewa fresh, kafanya ngoma na Burna Boy. Kafosi bosi wako amefosi ile kolabo. Nikupe ukweli.
Afu hata force yani Harmonize anaandika nyimbo, anaipitia bosi wake Diamond.
Sisi tumezaliwa na huu muziki tunauelewa. Amefosi kolabo.
Kipindi hicho anaipitia miaka hiyo kwamba hii tutoe, hii tusitoe.
Miaka hiyo.
Sawa? Hii tutoe, hii tusitoe. Na ndio maana unaona nyimbo zake zilikuwa zinakwenda mbio vibaya. Nini teacher wa muziki alikuwa naye?
Leo hayuko naye.
Huyo ticha mziki
Anaandika yeye mwenyewe, anatoa yeye mwenyewe.
Kama nauliza teacher muziki ni nani huyo?
nani?
Diamond.
Ticha wa mziki nani?
Diamond ndo teacher wa muziki.
Ticha wa mziki nani? Nimemkuta kwa Bob Junior pale mimi, pale kwa Bob Junior, Raimu wa jina yule.
Anafanya nini? Anafanya nini?
Yuko pale mwenyewe anafundishwa jinsi ya kupita.
Anafanya lini sasa?
Hapa panda, hapa shuka. Hapa key, hii intro, hii outro.
Miaka 20 iliyopita. Au miaka 20 iliyopita au?
Wewe unaniambia wewe mwalimu.
Miaka mitano mwalimu wa muziki, yeah, of course.
Amemfundisha nani?
Oh.
Amemfundisha nani?
Sasa kile kijiji wanacho.
Rayvanny nimemkuta Tip Top. Marehemu Abdu Bonge hajafa, Mungu amrehemu amweke pema peponi. Nimemkuta Tip Top. Alikuwa anafundisha mziki na Mondi. Yeye yuko huko. Wewe unaniambia mwalimu yule. Angalia mziki anaoimba Mondi sasa hivi. Mara ya kwanza walisema oh, Harmonize anamkopi Mondi. Amkopi, ukweli uko hivyo. Baada ya kuona anafanya mabadiliko amembadilikia. Sasa hivi mtoto anapita njia zingine. Njia zingine kabisa, anamuonyesha unyamwezi. Sijui unanielewa. Anamuonyesha unyamwezi Harmonize kwamba mimi ni Mnyamwezi, napiga unyamwezi.
Sisi umesikia?
Kama anaweza Mr. Kitolondo akopi na unyamwezi ule wa sasa hivi.
Sikiliza basi, sisi wasafi.
Kopi kwa Harmonize.
Akopi kwa Harmonize ule unyamwezi.
Umesikia?
Ataposti mabiti ya mapiano ambayo yamegongwa na watu mpaka basi. Hatuna itikeli hizo sisi.
Diamond anasema kwamba huu mwezi ni wa kwake mpaka ya mwezi wa kwanza mwakani.
Hayo maneno hata kwenye kanga yameandikwa. Hizo ndoto hata mtoto mdogo anaota mchana kweupe.
Wewe subiri sasa.
Hatua alofikia Mondi sasa hivi amemaliza, ana jipya.
Wewe oya. Sikiliza.
Uniambii lolote, uniambii lolote, uniambii lolote.
Sikiliza, subiri sasa. Nyimbo za kutoka, nyimbo za kutoka, nyimbo zinaanza kutoka sasa hivi, sawa?
Nani? Nani?
Tunatoa nyimbo 10 kwa pamoja.
Hata mtoe nyimbo milioni, hata mtoe nyimbo milioni, tunawaua ngoma hii.
Wewe subiri. Wewe subiri, alafu utakuja kuona nani anaishikilia Afrika Mashariki.
Tunawaua ngoma hii. Tunawaua ngoma hii.
Anayeshikilia Afrika Mashariki atakuwa ni nani?
Tunawaua ngoma hii.
Ngoma moja.
Single Again, Single Again.
Single Again
Leo hii sisi haipo kwenye playlist ya Konde Gang, Single Again. Haipo kwenye playlist ya kwetu sisi, lakini bado inawasumbua.
iliyoko hapo nje.
Sijui unanielewa? Single Again kwenye playlist yetu ya Konde Gang haipo, lakini bado hao inawasumbua.
Sasa kuna
Yaani mwanamke nimemwacha mimi, lakini ukimwona anapita bado unapata pressure. Da, kibega sijui anaye, kibega sijui anaye. Hiyo pressure, pambaneni mfanye mziki.
oya, sikiliza, kuna
Harmonize kamzidi Diamond kwenye muziki ama hajamzidi?
hawezi kumzidi Diamond, hawezi kumzidi Diamond Harmonize.
Hayuko sawa.
Hawezi, sio kumzidi Harmonize.
Nimekwambia huyu hayuko sawa.
Kumzidi Mbosso.
Huyu hayuko sawa.
Rayvanny.
Huyu hayuko sawa.
Na mpaka Zuchu mwenyewe.
Huyo Mbosso anomzungumzia hata Aslay ya mgusi miaka 10. So tunazungumzia promotion ya kuzima nyimbo ya huyu ukapiga nyimbo ya huyu. Ah, tunazungumzia mziki.
Aslay nyimbo zake zinakaa siku 2, hata viewers 500, hata 600 hakuna.
Huyo Mbosso unamzungumzia mziki wa Aslay afuati miaka 10. Tunaelewana? Tusizungumzie promotion.
Aslay anayotakiwa ya
Tunaelewana? Unataka kuniambia sasa hivi Harmonize na Diamond, unataka kuzungumzia kwamba Diamond yuko juu kimziki kuliko Harmonize?
mara 800.
Fiti na hana issue huyu. Achana naye, atakupotezea muda.
Sasa ana issue vipi?
Haujui mziki huyu.
Yaani wewe Harmonize
Kwenye chati gani? Kwenye chati gani? Kwenye chati gani?
chati zote, utoaji nyimbo zote, yani utoaji nyimbo wote.
Za wapi? Za wapi? Chati gani? Chati ipi? Ya TV, ya redio?
Zote, nyimbo zote, nyimbo zote unazitoa.
Wapi? Mmeachia nyimbo kibao, wameachia nyimbo kibao nyingi sana. Mwambieni Simba alishajitafuta akajipata. Kama amepotea sasa hivi afanye mambo mengine, ila hawezi kujitafuta sasa hivi akajipata tena.
Sasa Simba, umesikia Diamond Platnumz akisema bana naacha mziki, au nastaafu mziki.
Miaka buku.
Tunachukua mwaka huu kupoteza kabisa Afrika Mashariki, hatutajulikana, hatutasikika kabisa. Hatutasikika. Hatutasikikaje sasa?
Kwani sasa hivi Simba sasa hivi yuko kwenye chati gani?
Mtu anakuwa anapeleka mziki, anakuwa anapeleka mziki duniani
Simba sasa hivi barani Afrika yuko kwenye chati gani?
Yeah?
Simba sasa hivi barani Afrika yuko kwenye chati gani?
Bado anasimama, bado anajulikana, bado yupo.
Hakuna chombo cha habari chochote, hakuna chombo cha habari chochote barani Afrika ambacho kinasimamisha nyimbo ya Diamond sasa hivi top 20, top 5, top 1, Billboard yoyote hakuna zaidi ya Harmonize.
Bado tunamjua sisi. Oh, huyu ni muongo, tatizo uongo mwingi, hasemi ukweli.
Hakuna. Hakuna.
Tuzungumze ule ukweli brother.
Alafu ukiniambia habari za uongo mimi.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.